Mathare is a collection of slums in Nairobi with a population of approximately 500,000 people. With the rate of unemployment increases as the population increases, the people of Mathare community are empowering themselves by opening their own small businesses enterprises, commonly known as Hustle Yangu.
A young team of journalists from Mathare FM went into the community to highlight their stories. This is Hustle Yangu.
In this scorching sunlight, we meet Majuo Majuo, his nickname named after the kind of business he does. Collins Omondi walk around the streets of Mathare, selling blended juice to the residents to quench their thirst as they do their daily hustles.
Sawa, niaje Majuu?
Poa sana.
Hii biz yako ndo unaita aje?
Hii inaitwa Mathare Juice Blenders.
Mathare Juice Blenders.
Yeah.
Sasa hii juice yako unatengeneza aje?
Hii ni matunda na blend alafu na nini. Alafu naeka kwa fridge nauza.
Hebu tuambie hiyo process venye wewe hutengeneza kabla uweke kwa fridge.
Na peel maembe, naikoroga na mashini, naeka sugar kidogo, alafu naeka kwa fridge.
Unaweka kwa fridge. So ukishaweka the next day ndo unatembea ukiuza.
Sasa hiyo naweza iuza saa hiyo, inategemea ni customer mgani anaitaka.
Aha.
Lakini bado naweza mi huiweka hivyo kuipreserve juu saa hii unaona vile kuna jua kali. Nikieka kidogo itachemka haraka. Na ikichemka itaharibika.
Okay. Sasa nimecheki venye umekuwa ukitembea. Nacheki kuna venye sauti fulani unatumia ni kama inafurahisha wasee na inaleta wasee karibu na wewe.
Inatoa nyoka pangoni.
Hiyo ni sauti yako?
Job.
Ni sauti ya job.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sasa hii biz inakupeleka aje?
Biz iko tu sawa. Juu wenyewe siwezi sitegemei mtu. Na niko independent.
Uko independent.
Yeah.
Oh, inalipa nyumba, inalipa gharama zingine.
Gharama zote.
Wewe ni mtu uko na familia?
Nina familia.
Okay.
Yeah.
Sasa ulianza lini biz?
Biz nilianza kitambo. Lakini juu ya story ya ufadhili, sikuwa na capital ya kutosha.
Anishikie.
Ikabidi sasa nianze na ndogo, nikikuja polepole.
Okay. Hii ilikuwa lini ukianza?
Nikianza mara ya kwanza nilianzanga 2003. Lakini ni biashara imeshaanguka mara mingi sana.
Okay.
Mpaka wakati nilishika rada sasa hivi mambo ya biashara ndio maana sasa hivi unaona imesimama.
Okay. Sasa unacheki kuna mayouth wengi husema wameshindwa kitu ya kudo. Kuna venye ku get job ni tricky, kuanzisha biashara ni tricky. So unaweza ambia nini mayouth wenye wanataka ku get kitu ya kudo?
Kazi ni wewe na youth inafaa akiwa mtoi mind yake inakuwa prepared kwa vitu kama biz. Ndio hata akigrow anajuanga ashaweka nini yake hapo, interest yake hapo.
Okay.
Majuo jua usicheze bana.
Ya mbao?
Bao mbili, bao mbili.
Sawa sawa.
Majuo.
Je,
Leo
nakamtu saa hii, saa hii.
Sasa hebu niambie, hii jua unauza aje?
Hii juo nilikuwa naiuza per liter, nikaona hiyo ni ngumu kuenda. Nikajaribu kui break down half liter, nikaona bado hiyo inakuwa ni tashwishi. Nikakuja nikaiweka mpaka kwa hii nini 120 ml kwa shilingi 10 ndio at least huku hivi unajua ni ghetto ndio iweze kuenda.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa kama hii itaisha leo, wewe kuja hivi na stock ina die kwa siku, ha?
Leo hata hii ni stock kidogo.
Aha.
Hii inaendanga mbili.
Nanga mbili. Wasee wanapenda sana.
Sana.
Okay.
Mimi ni Majuo Majuo, utamu wa kuaminika kwa ubora wa afya, na hii ni Hustle Yangu.